Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru wa kupata habari zote hizo na kujulishwa matukio yote yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Afrika, Tanzania na duniani kwa ujumla. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo mtu anaweza kukuchukulia kawaida kwa kukutizama tu pasipo kujua unachomiliki ama ukubwa wa utajiri wako ni mali ambazo huwa zinakupa jina ama zinakufanya wewe uonekane vile ulivyo. Wanasema miongoni mwa kitu ambacho ni hatari sana kukifanya ni kumchukulia mtu kawaida kwa namna tu unavyoonekana au kwa namna tu vile macho yako yalivyomuona. Hakuna hatari kubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine inatunyima neema kwa baadaye ama inatunyima nafasi zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine tungeweza kupewa na mtu fulani, kama kumjaji ama kumtolea mtu kasoro kutokana na muonekano wake au na vile tulivyomuona. Jambo la msingi na muhimu sana ni kuhakikisha kuthamini muonekano wa mtu, kuthamini uwepo wa mtu hata kama hufahamu anamiliki mali kiasi gani. Yes, Briana wengi walimchukulia kama mpigaji kwa Harmonize. Wengi wakasema oh, amekuja kwa sababu ya upigaji kwa Harmonize. Lakini kumbe la hasha, si hivyo. Mwanadada anajiweza na anajielewa. Waswahili wanasema ni mtu ambaye ana pesa yake anatafuta jina lake. Lakini wengine wanasema ana pesa yake anatafuta mtu wa kutumia naye, huku wengine wakisema ni kama Sara ana pesa hajui iweke wapi. Sasa ukweli wote ameamua kutuonyesha japo kwa udogo tu kwamba yeye si mtu wa njaa na shida kama watu wengine wanavyofikiria. Ikumbukwe kwamba tangu Briana ameingia TZ amekuwa ni mtu wa viwanja na mpenzi wake na Harmonize anajulikana kabisa ama anafahamika vema kabisa kwamba kipindi akiwa kwenye mahusiano basi anapenda kuhakikisha mtu anayekuwa naye kwenye mahusiano anafurahia uwepo wake. Ndivyo alichofanya na ndivyo ambavyo wamekuwa wakiishi maisha yao. Lakini pia ujio wa Briana kwa Harmonize umekuja na neema zake, kwa sababu kuna some deals ambazo amezisign, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimebadilika kwa upande wa Harmonize. Imefikia hatua mwanaume kaingia studio mpaka kumwimbia wimbo kwenye ile remix ya ngoma ya MB Dogg. Sasa Briana kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza kabisa alishare picha na sisi ambayo inamuonyesha akiwa maeneo ya kufurahi, huku akiandika kwamba siku zote muda huo unazungumza ukweli, aliandika kwa kimombo. Lakini nyingine akaambatanisha kwamba si kila anayekukaribia basi ana njaa, wengine wanakuja tu ili kufurahi na wewe. Lakini hii inakuja ni muda mchache kabisa ambapo mpenzi wake kwa sasa naye anatarajia kufanya tukio moja kubwa sana ambalo linatarajia kufanyika ndani ya Dar es Salaam tarehe 31 ya mwezi wa 12, yani kwenye mkesha mwaka mpya. Aliahidi kwamba atatoa maelekezo ya namna watu wanavyoweza kuhudhuria na kushiriki katika High School Listening Party ambayo itakuwa inafanyika pale Palm Village. Sasa leo ametusanua mapema kabisa na kuweka bango lile lile la High School Listening Party tickets available, kwamba maeneo ambayo tickets zitapatikana. Kwenye hii post ambayo ameiweka yeye, picha inaonyesha kwamba tiketi zitapatikana Palm Village, itapatikana Kibo Complex, zitapatikana Vunja Bei Kinondoni, zitapatikana Mbagala Big Bon, zitapatikana pia Vunja Bei Sinza, zitapatikana Small Planet Tabata, zitapatikana City Mall, zitapatikana Mlimani City ofisi za GSM. Sasa akaambatanisha na caption ambayo imeandikwa hivi: Everybody got your tickets and tables. Yes, 31 December 2021. I can't wait to share with you what I have on my mind. Akimaanisha kwamba kila mmoja apate tiketi yake na meza yake. Ndiyo, tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021, siwezi kusubiri kukushirikisha kile ambacho ninacho katika ubongo wangu. Anasema normal tickets ni 20K, VIP 50K, VVIP 100,000. Akimaanisha kwamba tiketi za kawaida ni 20,000 huku VIP ikiwa ni 50,000 na VVIP very very Important persons hawa ni 100,000. Anasema meza ni kuanzia 500,000 mpaka milioni, inategemeana ni watu wangapi watakaohudhuria. Akaweka hashtag high school listening, lakini akaweka pia akawatag Palm Village Mikocheni, afu akasema let's go. Sambamba na hilo, ni kama Konde Gang leo wote tu wameamua kufunguka na kushare mambo yao mengi kabisa katika kurasa za Instagram, kwa sababu Chopa TZ naye aliweka hiyo hiyo posta na kutia maneno yake, lakini mtu mwingine ambaye aliweka hiyo posta ni Jembe ni Jembe, ambaye mbali na kuweka hiyo posta akaweka na picha zingine tatu akiwa ndani ya gari ambazo zinamuonyesha yeye mwenyewe Jembe ni Jembe na kuandika hivi ujumbe mzito kabisa. Akasema, Ijumaa karimu, na washukuru wote mlionipa support katika mapambano ya kila siku kusaka maisha kwenye mwaka huu. Mungu awabariki na kuwalinda wakati wote, mkawe na amani katika mioyo yenu tunapoelekea kuumaliza mwaka. Na wale mahaters, yanakimaanisha watu wanaomchukia, anasema nawashukuru pia, kwani chuki zenu zimenikumbusha kuwa makini na kuchakarika zaidi ili nisije kuanguka mkanicheka. Akaweka alama za kuwapigia makofi lakini na kucheka pia. Akasema so nawaomba muendelee kunichukia nipate ari zaidi ya kupambana. Na wale mnaonipenda, asanteni kwa upendo na mkabarikiwe sana sana. Akaweka alama love. Anasema na kwa wale niliowakosea kwa kujua ama kutokujua, poleni sana, kwani mie ni binadamu sijakamilika, na mlionikosea nimewasamehe, ila msirudie tena. Akaweka alama ya kucheka tena. Akaendelea akasema, nawakaribisha sana kwenye High School Listening Party tarehe 31 Disemba 2021, Harmonize Live akiwa ati Palm Village Mikocheni. Stay blessed good people. Akaweka alama za fire hapo, lakini pia akatag na akaweka hashtag za mambo mengi mengi kama Ijumaa Karim High School Listening Party, alafu akasema that care mkea. So ni baadhi ya post ambazo wadau wa Konde Music Worldwide wamezishare, huku Briana mwenyewe akiweka picha ambayo inamuonyesha akiwa beach na akifurahia mapenzi na Harmonize. Ikumbukwe kwamba Harmonize pia ana trend saizi na picha ambayo inamuonyesha wako pamoja ndani ya ndege na Ali Salehe Kiba, huku wengi wakisubiri kwamba huenda tukawaona pamoja leo jukwani, maana Ali Kiba ameahidi uwepo wa surprise kibao ndani ya Mwanza. So huenda surprise mojawapo ni ya Harmonize pamoja na Briana juu ya jukwaa la King huko Mwanza Rock City. Nini tunatarajia kukiona? Ungana nami sambamba nasi tutazidi kukusogezea kila updates kadri inavyozidi kujili. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kushare, kulike na kucomment, lakini pia kusubscribe na kuturn on notification ni jambo la msingi sana kwa kubonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe, maana Hatua TV with you everywhere.